Oh my, oh my.
Hey, mambo vipi mpendwa mtazamaji wa BILLS TV? Hii ni nyingine tena katika kipindi chetu cha InstaFresh. Tukikuletea taarifa zilizotrendi Insta duniani huko. Tunajua huko ndipo tunapoishi, hatuwezi kukaa bila kupita Instagram. Kama unavyojua mpendwa mtazamaji, hii ni dunia ya mitandao. Nikiwa hapa na ndugu yangu Bwana Lee Dizon, mtu mkubwa sana, Bwana Info King, eh? Tukikuletea taarifa mbalimbali katika kipindi chetu cha InstaFresh. Kama kawaida tunakuwaga watatu, lakini kutokana na dharura za kikazi leo tutakuwa tuko watu wawili, nikiwa na Bwana Lee Dizon, mtu mkubwa sana katika kipindi chetu, ana habari nyingi sana, wewe mwenyewe utamsikia. Bwana, umepita pita Insta huko ndugu yangu?
Ya.
Vipi, kukoje?
Ah, Instagram bwana, mambo ni moto.
Mambo yamewaka.
Ya, mambo yako hivi.
Ehe, kuna mpya gani huko kaka? Manake watu wanataka kukusikia Bwana Info King.
Ah.
Taarifa zikoje huko Bwana Lee Dizon?
Ah, bwana, taarifa bwana huko ziko nyingi. Unaelewa bwana. Taarifa ziko nyingi bwana. Sasa na bwana, taarifa EBITOKE bwana.
Aya, EBITOKE nimeipata, nimeisikia.
Yeah, EBITOKE.
Ipi sasa? Lakini EBITOKE hii wiki amekuwa na mambo mengi sana. Sasa sijajua ni taarifa gani ambayo Bwana Info wewe umewaletea ndugu zetu.
Eh bwana, stories za EBITOKE ni nyingi bwana. Zimeanzia toka huko nyuma huko. Hizo ugomvi wa Mlela nini nini, mambo kaza wa kaza.
Sawa, sawa.
Lakini juzi kati hapa nimeona ametambulisha chombo chake kipya.
Mshikaji fulani hivi,
Kama anapaka picha rangi ogoro hivi.
Ana bleach moja kali nini ya kijanja sana, ya kinyamwezi sana, mabutu kichwani nini.
Eh bwana. Sasa sielewi yule ndo shemeji yetu mpya anakuja kuaje sasa.
Black moja matata. Sasa nimeiona ile kitu lakini nikawa najiuliza ndo shemeji yetu au dada anataka kuizima ile kiki ya Mlela, sijaelewa. Lakini zile picha nimeziona wako wote nini, picha fulani za kimahaba, si unajua ile.
Yeah.
Nimeziona zile picha lakini sikutaka sana kujaji kwa sababu hakuna aloandika kwamba EBITOKE hajathibitisha wala ule mshikaji hajathibitisha, ila ni issue ambazo zina trend tu Instagram, watu wakihisi kwamba kuna chochote kinachokuwa kinaendelea kati yao.
Ah, lakini picha inajionyesha wazi. Ah, si unajua bwana EBITOKE bwana ni mtu ambaye anapenda watu watanashati nini, mabisho wale watu wazuri. Kwa hiyo kitendo kwa kinaonyesha kama kweli inawezekana ndo wanaanza. Wasemaga tunaanzaga kama kaka na dada, kwenda hapo tunafuata best friend.
Lakini sasa shida inakuja, unajua huyu dada naye anatuchanganya sana. Yaani anatuvuruga sana hapa katikati kwa sababu baada ya hizo picha kuonekana zimeleta fujo nyingi sana Insta, lakini juzi juzi jana ka comment kwenye picha ya mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Ka comment pale kwamba anampenda nini, anamuhitaji kimapenzi. Kama umeiona ile nani yake inasema, ngoja tupite. Mpendwa mtazamaji, tunapenda kuongea kwa ushahidi kwa sababu ni vitu ambavyo tunaishi navyo. Kwa hiyo tusikuletee tu taarifa ambazo baadaye utakuja kuziona kama ni udaku. Hiyo post, hiyo comment ya EBITOKE inasemaje? Ameposti bwana EBITOKE hapa, ile posti inasema nakupenda, date me. Sasa hii post, hii comment kaiposti kwenye ka comment kwenye page ya mtu mzima bwana Simba Chibu D Chibu D kama mnavyomjua. Diamond hajajibu. Lakini hapa chini kwenye comment inaonekana mama Dangote ndo ka comment chini, anasema baba lao kwenye picha ya mwanae baada ya posti ya comment ya EBITOKE, mama Diamond aka comment pale chini baba lao.
Ya Baba lao.
Lakini inaonekana kuna matusi mengi sana kwenye replies ya EBITOKE, watu wame reply vibaya, wengine wanamtukana, mwache Chibu wetu na nini.
Yeah.
Sasa kitu ambacho nataka bwana Info King tukidiscuss hapa, mpendwa mtazamaji aweze kukielewa, ni kwamba huyu EBITOKE anafanya hivyo kama kiki au manake tumeshaona kapigana na Mlela isha mapenzi. Mara tumeona aki hang out na mshikaji fulani hivi, mnyamwezi fulani black moja matata nini, mtanashati mmoja hivi. Leo anapita kwenye peji ya Diamond ana comment vitu kama hivi. Sasa sijaelewa ni kiki au ni kwamba anaelezea hisia zake, kwa sababu baada ya hapo aliposti picha akasema hawezi kuficha hisia zake hasa kwa mtu anayempenda. Sasa tujaribu kumwangalia EBITOKE ni kwamba hawezi kukaa na mtu mmoja akatulia, au ni stress za Mlela kwa anatafuta sehemu ya kupumzika.
Ah, kwa kweli mimi siwezi kujua mzee. Unajua tena.
Lakini yule ni msichana.
Of course.
Kasha sema kwamba hawezi kuficha hisia zake.
Yeah.
Na baada ya ile post ile yuko na mshikaji na baada ya hapo ka comment tena kwa Diamond. Kiuhalisia tusemaje? Tuhalisia kama ni kweli kama nampenda Diamond ataonyesha hisia zake.
Sawa sawa.
Lakini Diamond ni mtu mkubwa vivyo naye ajue. Na Diamond pia unajua kawashaoa na ana mke na ana mtoto.
Lakini hajaoa, anaishi na mtu. Diamond bado hajaoa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hii ilikuwa ni issue ya EBITOKE. Kulingana na topiki zake zinazoendelea huko, anavimbwanga dada yetu kama mnavyojua, alianzia mbali kwa Ben Pol huko. Leo hii yupo kwa Diamond, anataka kudate na Diamond. Kwa hiyo hebu tuachane na EBITOKE. Lakini hayo ndio yalojiri Insta. Na hapa ni INSTAFRESH, tukiendelea kukuletea info tofauti tofauti.
Oh my, oh my.